Historia ya marehemu Dr. Benjamin Paul Mwasaka. Dr. Benjamin Paul Mwasaka alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1946 katika kijiji cha Ilembo Usafwa, wilaya ya Mbeya vijijini, ambao ni kilomita 25 kutoka jiji la Mbeya, akiwa ni mtoto wa tatu kwa mama yao ambaye aliitwa Simwata Mwashili. Dr. Benjamin Paul Mwasaka alibatizwa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 1960 katika kanisa Katoliki parokia ya Ilambo. Alipata komunio ya kwanza tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 1960. Alipata kipaimara tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1960. Alifunga ndoa takatifu na Bi Lupi Kapambila, mama yetu pale, tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 1978 Mpanda, Katavi. Dr. Beni alibahatika kupata watoto 7, wa kike watano na wa kiume wawili. Pamoja na watoto aliobarikiwa kupewa na Mungu, lakini ni idadi kubwa sana ya watoto ambao wamelelewa na kusomeshwa na Dr. Beni Mwasaka. Elimu. Dr. Benjamin Paul Mwasaka alisoma elimu ya msingi shule ya Ilambo Middle School kuanzia mwaka 1961 mpaka 1964. Alisoma elimu ya sekondari shule ya Moshi Technical School mkoani Kilimanjaro kuanzia mwaka 1965 hadi mwaka 1968. Alijiunga na chuo cha ualimu cha Taifa Da Teachers College tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 1972 na kuhitimu tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 1973 na kutunukiwa stashahada ya ualimu Diploma in Education. Alisoma shahada ya Vocational Education kwa njia ya masafa, distance learning. Alisoma shahada ya udhamili Masters ya Fire Engineering katika chuo cha London University. Pia alisoma shahada ya udhamili Masters ya elimu. Alisoma shahada ya uzamivu PhD na chuo cha Omega Global University kilichopo Afrika Kusini kwa njia ya masafa, distance learning, ambako alihitimu mwaka 2012 tarehe 12 mwezi wa 10. Dr. Beni alipenda sana kusoma. Hivyo pamoja na kozi tajwa hapo juu, pia alisoma kozi nyingine kama Higher National Diploma kutoka London University, Diploma in Education kutoka Institute of Adult Education, Certificate of Parenthood kutoka Marekani na Disaster Management Certificate kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kazi. Kuanzia mwaka 1968 hadi mwaka 1970 aliajiriwa katika shirika la utangazaji Radio Tanzania Dar es Salaam kama fundi mitambo. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1973 aliajiriwa na Wizara ya Elimu katika shule ya ufundi ya Ifunda iliyoko mkoani Iringa kama mwalimu mhandisi akifundisha masomo ya physics na electronics. Mwaka 1975 mwezi wa kwanza alihama kutoka Wizara ya Elimu na akahamia Jumuiya ya Wazazi Tanzania na kufanikiwa kuanzisha shule ya sekondari ya Lupata. Mwaka 1978 hadi mwaka 1981 alikuwa mkuu wa shule ya sekondari Milala iliyopo Mpanda, Katavi. Mwaka 1981 alihamishiwa katika shule ya sekondari ya Ukumbi mkoani Iringa hadi mwaka 1983 akiwa mkuu wa shule. Mwaka 1983 alirejeshwa katika shule ya sekondari Lupata ambako alifanya kazi kwa muda mfupi tu. Mwaka huo huo aliteuliwa na Jumuiya ya Wazazi kuwa mratibu elimu na kufanikiwa kuandaa mpango wa kuanzisha shule za Jumuiya ya Wazazi ambazo ni Meta Sekondari ambayo iko Mbeya Jiji, Chimala Sekondari ambayo iko wilaya ya Mbarali na Ilambo Sekondari ambayo iko Mbeya Vijijini.
zote zikiwa mkoa wa Mbeya. Baada ya kukamilisha mradi huo, Dr. Beni alichagua kuwa mkuu wa shule ya sekondari ya Ilambo mwaka 1983, ambapo alikuwepo kama mkuu wa shule mpaka mwaka 1990. Mwaka 1990 aliteuliwa kwenda makao makuu ya Jumuiya ya Wazazi na kufanya kazi kama mratibu wa shule za sekondari za Jumuiya ya Wazazi Tanzania. Tarehe 15 mwezi wa 6 aliteuliwa kuwa mkaguzi wa shule za sekondari Jumuiya ya Wazazi kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2003 alirudi Wizara ya Elimu na Mafunzo na kupangwa katika shule ya ufundi ya Iyunga, Iyunga Technical Secondary School, ambako alifanya kazi hadi mwaka 2007 alipostaafu. Mwaka 1992 Dr. Benjamin Mwasaka alikuwa ni mmoja wa waasisi wa shirika la Parvosade Mission, taasisi ambayo ilianzisha chuo cha ufundi Pauline Rural Vocational Training Center, shule ya sekondari ya wasichana Samaritan na Pauline Rural Health Center. Dr. Benjamin Mwasaka pamoja na shughuli zote zilizotajwa hapo juu, pia alikuwa ni mshauri mkubwa sana katika masuala ya elimu hapa Mbeya na Tanzania kwa ujumla, kwani wengi walipopata maono ya kuanzisha taasisi za elimu walipomhitaji hakusita kutoa ushauri, consultations. Pia alikuwa mshauri kwa vijana kuhusu swala la elimu. Alipenda kumshauri kila kijana kuhusu swala la kujiendeleza kielimu. Jana alipatwa na stroke, tatizo ambalo liliendelea kumsumbua kwa muda. Tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2024 saa 4 usiku alipata changamoto ya mfumo wa upumuaji na ndipo akapelekwa katika hospitali teule ya Ifisi alikoendelea na matibabu kwa siku 6, na mnamo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2024 asubuhi mauti ulipomfika. Marehemu Dr. Beni ameacha mke, watoto sisi 6 na wajukuu 16. Shukrani. Familia tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu, jamaa, marafiki wote waliojitolea kwa hali na mali na hata muda. Pia tunatoa shukrani zetu kwa madaktari na wauguzi wote wa hospitali ya Ifisi, kwani walijitahidi sana kupigania afya ya Dr. Beni, lakini Mungu amempenda zaidi. Pia tunatoa shukrani kwa ndugu, jamaa, marafiki walioungana nasi katika msiba huu wa baba yetu Dr. Benjamin Mpole Mwasaka. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.